Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Machi 25 siku ya Jumatatu, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema uchaguzi wa marudio, vigogo NEMC washinikizwa kuachia ngazi. Uchaguzi mdogo marudio, vigogo wa NEMC washinikizwa kuachia ngazi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari inayosema Profesa Wangwe au uchumi wa nchi unakuwa lakini wananchi bado maskini. Huyo ni Profesa Wangwe asema uchumi wa nchi unakuwa lakini wananchi bado ni maskini. Lakini jengo la ICU lililogharimu milioni 280 la vuja kabla ya kuanza kutumika. Hilo ni jengo la ICU lililogharimu zaidi ya milioni 280 la vuja kabla ya kuanza kutumika. Ni jengo la hospitali gani? Basi pata nakala ya gazeti la Nipashe kwa habari kwa kina. Na kuna habari inasema kwenye makala maalum ndani ya gazeti la Nipashe, kasi ya ongezeko la wajane yashtua hadhari yatolewa. Kasi ya ongezeko la wajane yashtua hadhari yatolewa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi linaanza na habari inayosema ubovu wa barabara Dar es Salaam unavyoaliza wananchi. Ubovu wa barabara Dar es Salaam unavyoaliza wananchi. Lakini usaili ajira zote serikalini sasa kufanyika hivi. Usaili ajira zote serikali sasa kufanyika hivi. Ni nini kinachoendelea kwenye usajili wa serikali? Basi pata nakala kwenye gazeti la Mwananchi kwa ufafanuzi zaidi. Lakini kuna habari kubwa inayosema ACT NEMC ijiuzulu, tume mpya ianze. Hao ni ACT Wazalendo washinikiza vigogo wa NEMC kujiuzulu na tume mpya ianze. Yadai uchaguzi mdogo wa madiwani umetawalwa na mchezo mchafu. Ya hoji dhamira ya Rais Samia, yaivaa polisi kwa kutumia mabavu na wajibu, yasisitiza umuhimu wa tume huru. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini Makamba afunguka mchango wa diaspora. Huyu ni Makamba afunguka mchango wa diaspora. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwananchi. Na kuna habari ukurasa wa pili inasema mwanafunzi afa ajali ya basi la Kemebos. Mwanafunzi afa ajali ya basi ya Kemebos. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Na kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara, na lenye linaanza na habari inayosema Sauti ya Mara, mkurugenzi wa haki ya binadamu Tarime aipatano Barrick North Mara. Huyo ni mkurugenzi wa haki za binadamu Tarime aipatano Barrick North Mara. Lakini WWF waboresha vyanzo 10 vya maji Butiama. Ni WWF waboresha vyanzo 10 vya maji Butiama. Lakini kuna habari inayosema Saudi Arabia kununua winga kumradhi, nasema chui alivyopeleka kilio kwa wafugaji Serengeti. Chui alivyopeleka kilio kwa wafugaji Serengeti. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Sauti ya Mara. Lakini kwenye gazeti ya Tanzania Leo na lenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema mti maziwa unavyotibu magonjwa yote nyemelezi. Mti maziwa unavyotibu magonjwa yote nyemelezi ni mti gani huo? Basi pata nakala yako kwa habari ukurasa wa pili. Lakini ruzuku ununuzi wa dawa MCD yafikia bilioni 120.8. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Ruzuku ununuzi dawa MCD yafikia bilioni 120.8. Lakini mafanikio lukuki miaka mitatu ya Rais Samia. Hiyo ni habari kubwa inayosema mafanikio lukuki miaka mitatu ya Rais Samia. Ukusanyaji mapato wafikia trilioni 24.14. Sekta ya utalii yaongeza mapato. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini TPA yafafanua ajira DP World. TPA yafafanua ajira mpya DP World. Lakini tume ya TEHAMA yapongezwa bungeni. Tume ya TEHAMA yapongezwa bungeni. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuna habari ukurasa wa pili inasema Dr. Samia ni malkia wa nguvu. Huyo ni Mkumbo asema Dr. Samia ni malkia wa nguvu, aupiga mwingi sekta ya uwekezaji. Huyu ni Mkumbo wa mwaga sifa kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, asema ni malkia wa nguvu, aupiga mwingi kwenye sekta ya uwekezaji.
Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge, na lenye kuna habari zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Rais Dr. Samia azidi kupaisha uchumi wa anga. Rais Dr. Samia azidi kupaisha uchumi wa anga. Ndege mpya ya aina ya Boeing B737 9 Max kupokelewa kesho Dar es Salaam. Huyo ni Rais Samia azidi kupaisha uchumi wa anga. Sasa ni ndege mpya Boeing B737 9 Max kupokelewa Dar es Salaam. Lakini kuna habari kubwa inayosema ndani ya gazeti la Wamachinga, sekta ya utalii yazidi kung'ara. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Sekta ya utalii yazidi kung'ara, yaongoza kwa kuletea nchi fedha za kigeni, ambapo sasa imefikia zaidi ya shilingi trilioni 8. Kwa upande wa ongezeko la watalii, Tanzania ni ya pili na kwa mapato ni ya tatu barani Afrika. Lakini juhudi binafsi za Rais Samia kwa kuandaa filamu ya Tanzania The Royal Tour yazidi kuzaa matunda. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Wamachinga, sekta ya utalii yazidi kung'ara. Lakini kuna habari inasema mhandisi Kibasa, kukamilika kwa daraja Minyughe Makilawa kufungua fursa ya kiuchumi Ikungi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Dr. Nchimbi, serikali ya umoja wa kitaifa ni maisha ya watu. Serikali ya umoja wa kitaifa ni maisha ya watu. Huyo ni Dr. Nchimbi, na hiyo ni habari ukurasa za ndani za gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Dira. Kwenye gazeti la Dira ya Mtanzania inaanza na habari kubwa kabisa, inasema ACT Wazalendo yaitaka serikali kuiunda upya NEMC. Hao ni ACT Wazalendo yaitaka serikali kuiunda upya NEMC. Ni baada ya dosari ndogo zilizojitokeza katika uchaguzi mdogo wa madiwani. Sasa ACT Wazalendo yataka serikali kuiunda upya NEMC. Lakini Air Tanzania kushusha ndege mpya aina ya Boeing B737-9 Max. Lakini kuna habari inayosema Samia au beba utalii mabegani. Huyo ni Rais Samia au beba utalii mabegani. Takwimu za ujio wa watalii mapato zaidi ya tia fora. Lakini utalii waongezeka kwa kuingiza fedha za kigeni nchini. Huo ni utalii waongezeka kwa kuingiza fedha za kigeni nchini. Lakini Tanzania shika nafasi ya pili Afrika kwa ongezeko la watalii. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Ni habari ya utalii, Samia ubeba utalii mabegani. Lakini DC Shaka awa Mbogo, ujenzi wa ICU hospitali ya wilaya ya Kilosa. Huyo ni Shaka Hamdu awa Mbogo, ujenzi wa ICU hospitali ya wilaya Kilosa. Hiyo ni habari inaendelea ndani ya gazeti lako la Dira. Lakini Dr. Nchimbi, serikali umoja wa kitaifa ni maisha ya watu iheshimiwe. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti la Dira. Na tukiachana gazeti la Dira, kuna gazeti la Taifa Huru na linaanza na habari inayosema pato la kila Mtanzania ni milioni 3. Hiyo ni miaka mitatu ya Rais Samia. Nasema pato la kila Mtanzania ni milioni 3. DC Shaka ageuka mbogo ujenzi wa ICU hospitali ya Kilosa. Lakini tunatekeleza maagizo ya Rais Samia. Huyo ni Waziri Masauni asema tunatekeleza maagizo ya Rais Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Taifa Tanzania, Taifa Huru, kumradhi, hiyo ni gazeti ya Taifa Huru. Lakini kuna habari inasema basi la shule la ua mwanafunzi Bukoba. Hiyo ni ajali ya Kembos. Basi la shule la ua mwanafunzi Bukoba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Huru. Lakini Dr. Nchimbi asisitiza serikali ya umoja wa kitaifa na maisha ya watu. Hiyo ni habari nayo kwenye gazeti ya Taifa Huru. Lakini Kinana amkumbuka Lowassa kwa wanavyojibikaji na kuunganisha watu. Huyo ni Kinana amkumbuka Lowassa kwa uwajibikaji na kuunganisha watu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Huru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini sasa tuangazie kwenye nyanja za michezo kwenye magazeti mbalimbali, kurasa za nyuma za michezo. Tunaanza na habari kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara kwenye michezo. Kumradhi, tunaanza gazeti lako la Tanzania Leo. Gazeti la Tanzania Leo linaandika Stars kuivaa Mongolia leo FIFA Series 2024. Tanzania kuivaa Mongolia leo FIFA Series 2024. Lakini Manula mguu nje ndani kuivaa Al Ahly. Manula mguu nje ndani kuivaa Al Ahly. Lakini kuna habari inayosema tupo gado, huyo ni Onana ashusha pressure Simba. Tupo gado, huyo ni Onana ashusha pressure Simba. Lakini kimataifa, Ronaldo aanza kuhesabu Miezi Ureno. Ronaldo aanza kuhesabu miezi Ureno, lakini Kane ampasua kichwa Southgate. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania leo kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo linaanza na habari inayosema ishu ya Yao Kouassi ya Tohola achiwa Mtunisia, lakini akesha naye usiku kucha Aucho sasa rasmi uwanjani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini Simba yaanza na beki mpya. Simba yaanza na beki mpya, anakaba na kushambulia mastaa wala kiapo kambini. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Taifa, gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini chama Pacome waamua vita ya pasipoti. Chama Pacome waamua vita ya pasipoti. Taifa Stars muda ni ule ule ikitesti tena mitambo. Taifa Stars muda ni ule ule ikitesti tena mitambo. Lakini hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Na tukiachana gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti la Nipashe kwenye michezo, na nyewe inaanza habari inayosema Simba Yanga kamili kwa robo fainali. Simba Yanga kamili kwa robo fainali. Zaiachia Stars nyota wao na kuwapokea Kibu Shabalala, Baka na Mudathiri. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe. Lakini Taifa Stars waipania Mongolia. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe kurasa za michezo. Na gazeti la Machinga na lenyewe kwenye michezo linaandika Itaba achapwa kwa TKO raundi ya kwanza England. Itaba achapwa kwa TKO raundi ya kwanza England. Lakini msemaji wa serikali afafanua kauli ya Waziri Ndumbaro mechi ya Simba na Yanga. Msemaji wa serikali afafanua kauli ya Waziri Ndumbaro mechi ya Simba na Yanga. Lakini dalali Al Ahly wanafungika nje ndani. Huyo ni dalali asema Al Ahly inafungika nje ndani. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye gazeti la Dira kwenye michezo lenyewe linaandika Stars kibarua leo bila nyota wa Simba na Yanga. Stars kibarua bila nyota wa Simba na Yanga. Pacome fiti kuivaa Mamelodi. Huyo ni Pacome fiti sasa kuivaa Mamelodi. Lakini serikali, Waziri Dr. Ndumbaro alikuwa anatania kuhusu jezi. Serikali, Waziri Dr. Ndumbaro alikuwa anatania kuhusu jezi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Dira ndio nafungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.